Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo ambao umewakutanisha Coastal Union, wagosi wa kaya kutokea Tanga, lakini pia na wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Dar es Salaam. Mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga kuanzia majira ya saa 10 jioni na kumalizika majira saa 11 jioni, na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ukiangalia bao la kwanza la Simba limefungwa na Bernard Morrison, bao la pili la Simba likafungwa na Meddie Kagere. Ni ushindi ambao kidogo ulikuwa ni mgumu. Dakika ya 89 inafika, Simba na Coastal Union timu zote bado zilikuwa zimefungana bao 1-1. So katika dakika za nyongeza ndipo Meddie Kagere amewapatia Simba bao la kuongoza. Japo katika mchezo huu tumeshuhudia Simba wakinyimwa bao la wazi kabisa, lakini pia yapo matukio ambayo watu wengi wanatafsiri ni kama Simba wamebebwa. Tukiangalia inadaiwa kwamba bao la Meddie Kagere ambalo amefunga kwamba bao hilo ilikuwa ni offside, lakini pia kuna na foul ambayo Mohamed Hussein amemchezea mchezaji wa Coastal Union ndani ya boksi la Simba. So wengine wanadai kwamba hapa ilistahili kuwa penalty, lakini mwamuzi alipeta, japo wengine wanasema ilikuwa ni nyepesi kabisa, haikustahili kuwa penalty. Lakini pia ukiangalia upande wa Coastal Union wamepewa kadi nyekundu. So wadau wanasema kwamba sana sana ni mashabiki wa Yanga kwamba ile kadi nyekundu ambayo walipewa haikustahili, mchezaji hakustahili kupewa kadi katika matukio kama yale. Ukiangalia mchezo ulikuwa wa kawaida sana, sio kupelekea hadi mchezaji kupata kadi nyekundu. Na wengine wanasema Simba kushinda mpaka ipewe penalty au timu pinzani wawe pungufu, na ndio maana wanashinda. Na ukiangalia ushindi wa leo wa Simba, dakika za lala salama, timu ya Coastal Union wamepata kadi nyekundu, so walikuwa pungufu. Tukiachana na Simba Sports Club kunyimwa penalty. So wadau wanasema Simba imebebwa kama ambavyo umeshuhudia takwimu za mchezo. Simba wamekosa mabao mengi ya wazi. Hata Haji Sunday Manara anasema hivyo kwamba Simba kidogo ni timu ambayo inabebwa sana. Ukiangalia kuna baadhi ya matukio kama hayo, lile tukio la Mohamed Hussein, japo sio tukio kubwa kusema kwamba mwamuzi amekosea kutokutoa penalty, lakini pia kadi nyekundu ambayo imetolewa kulikuwa kuna usahihi kabisa, mchezaji aliunawa mpira kimakusudi na mwanzoni alikuwa na kadi ya njano, so ile ilikuwa ni kadi ya pili, sio straight red card, bali alipewa kadi mbili za njano ambazo moja kwa moja inakuwa ni red card na mchezaji anapaswa kwenda nje ya dimba. Lakini matokeo ya leo ya Simba yanawafanya Simba wawe na jumla ya point 40, huku watani zao wa jadi upande wa Yanga wao wakiwa na point 51, wakitofautiana point 11, japo Simba bado wana mchezo mmoja wa ziada ambao wataucheza dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezo huu utachezeka Moshi katika uwanja wa Ushirika. Yes, mchezo huo kati ya Polisi Tanzania na Simba utachezeka Moshi katika uwanja wa Ushirika, na Simba wanahitaji ushindi ili waendelee kupunguza gap kati yao na watani zao wa jadi, japo kwa Coastal Union leo mambo kidogo yaende ndivyo sivyo, lakini hata hivyo quality player wa Simba wameamua mchezo, Simba waondoke na point 3, nikimaanisha uwezo na timing za Meddie Kagere, lakini pia na pasi nzuri kutoka kwa Chris Mutshimba Mugalu, ndio vitu vimewezesha Simba kuondoka na point 3. La sivyo basi mabango mengi yangekuwa yashaandikwa kwenye mitandao kama Simba ingedraw na Coastal Union. Kufuatana na mchezo huu na matukio ambayo yametokea, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.